Naibu Rais Rigathi Gachagua angali na fursa nyingine ya kujitetea katika bunge la Seneti wiki ijayo siku ya Jumatano na Alhamisi dhidi ya madai yaliyoibuliwa katika hoja ya kumtimua madarakani. Spika wa Seneti Amason Kingi amethibitisha kupokea mawasiliano kutoka kwa spika wa bunge la kitaifa ambalo lilimng'atua Gachagua kwa kura 281 ya ndio Jumanne usiku. Na kama anavyoripoti Dennis Munyi, maseneta wamependekeza kujadili mswada huo kuanzia Jumatano kwa pamoja badala ya kamati.
Hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua sasa iko kwenye bunge la Seneti.
Of the proposed removal from office.
Chini ya masaa 24, hoja hiyo ya kumtimua madarakani naibu rais Rigathi Gachagua iliwasilishwa katika bunge la Seneti kwa ajili ya kusikilizwa, vikao maalum vikipangwa kuchunguza na kubaini mashtaka yake, huku hoja ya kutaka mashtaka hayo kusikilizwa na kamati ya wanachama 11 ikigonga mwamba. Baada ya kikao hicho cha dharura, maseneta hao walikubaliana kuwa watajadili swala hilo kwa kina Jumatano Oktoba tarehe 16 na Alhamisi Oktoba 17, na Seneti kutoa hatma ya Gachagua ndani ya siku 10. Gachagua sasa anakabiliwa na kibarua kigumu mbele ya Seneti, akihitajika kujitetea kwenye jaribio la kumwondoa madarakani.
Of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Honorable Senators, in line with the schedule of activities for an impeachment hearing in plenary, I hereby give the following directions. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday the 16th and Thursday the 17th of October 2024. The Senate is accordingly guided. Thank you.
Kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot awali alipendekeza kuundwa kwa kamati ya wanachama 11 badala ya kufanya mjadala kamili, akisema kwamba kamati itakuwa na majukumu ya kuchunguza mashtaka dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua na kuwasilisha matokeo yake kwa Seneti kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, mapendekezo haya hayakuungwa mkono na upinzani, huku seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akisema kwamba swala hilo limevutia umma sana na linastahili kujadiliwa kwa wazi na kila hatua kuwekwa bayana.
Indeed, this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention. And therefore, Honorable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion.
Spika Kingi hatimaye aliamua kwamba suala hili litashughulikiwa katika mjadala kamili. Aidha, alieleza kuwa Gachagua amepewa mwaliko wa kujitokeza mbele ya Seneti pamoja na wabunge waliohusika katika kuwasilisha hoja ya kumtimua. Wajumbe hao wanatarajiwa kuwasilisha utetezi wao katika afisi ya karani wa bunge ya Seneti ifikapo Jumatatu Oktoba 14, na Seneti itachunguza swala hilo Jumatano na Alhamisi.
In line with the schedule of activities for an impeachment hearing in plenary, I hereby give the following directions. A. The clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today, Wednesday, the 9th of October 2024. B. The clerk to issue invitations to appear to the National Assembly today, Wednesday, the 9th of October 2024. The parties to file their responses with the Office of the Clerk of the Senate by Monday, the 14th of October 2024, by 5 p.m.
Spika Kingi pia aliwatahadharisha maseneta dhidi ya kujadili suala hilo kwa umma, akisema kwamba inaweza kuathiri matokeo ya haki ya mchakato wa kumtimua. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa historia ya Kenya kwa bunge la Seneti kuongoza kesi ya kubanduliwa kwa naibu rais. Dennis Munyi, Runinga ya KU.